Katika somo lililopita tumejifunza namna gani unaweza kwenda live na tukaangalia namna gani unaweza kurusha matangazo live Facebook. Katika somo hili tuingie au tuangalie namna gani naweza kurusha matangazo live YouTube. Labda mimi nataka nianze kurusha matangazo au nina channel mpya nataka niwe na watu wengi. Kwa siri tu nikupe kuwa njia ambayo inaweza kukuletea subscriber wengi ni kwenda live. Katika upande wa pesa, live haikuletei pesa, lakini katika upande wa subscriber inakuletea subscriber wengi sana. Sasa njoo tuangalie namna gani unaweza ukaenda live YouTube. Katika masomo yanayokuja tutafundisha, tutaandaa pia kozi maalum inahusiana na YouTube. Pia tulitangaza kozi ambayo inahusiana na production na YouTube pia. Ikitimia hiyo kozi itakusaidia kwa wewe ambaye unataka kuanza masomo hayo au kufanya kazi YouTube au kujiajiri kupitia mtandao huu wa YouTube, kwa sababu watu wamefika kuwa kwenye nafasi maalum kwa kupitia mtandao huu wa YouTube. Mitandao sasa hivi inalipa. Okay, mimi nataka niende live YouTube. Program yetu tutakayotumia ni hapa. Program inaitwa ABS, search huko Google utaikuta. Okay, ukifika hapa kwenye program kuna mkanda wa send. Tumesema upande wa send au scene, hii ni sehemu ambayo unatengeneza tab. Hizo tab unaziita majina maalum ambazo baadaye utazitumia kurushia matangazo pasina haja kuandaa tena. Ni kwa mfano, si tukisema tab hii ni kwa ajili ya Facebook. Mfano hii katika somo lililopita tuliandaa kwa ajili ya Facebook. Mimi nitaandika hii ni Facebook mfano. Leo tutafungua nyingine ambayo tutatumia katika masomo ya katika hii ni Facebook. Leo tutatengeneza scene nyingine ambayo itakuwa inahusu YouTube. Hii itakuwa ni kwa ajili ya YouTube. Bonyeza F2 ili kuandika jina, inafanya kazi pia rename. Ni shortcut ya Windows kwa hata hapa inafanya kazi. Kwa hii ni scene itakuwa kwa ajili ya YouTube. Angalia hii program inakuruhusu kuhama scene kwenda scene kama unavyohitaji kwa kupitia transition unaitaka wewe mwenyewe. Hii program tutaandalia somo kamili, usijali, uko mbele utaibobea kama unavyohitaji, kwa sababu uko mbele tutakuja tufungue radio online kama tulivyosema. Lengo la hii channel nataka wewe unayetufuatilia uwe modern na professional, endelea kuwa nasi. Baada ya kufungua scene, hii scene inafunguaje? Njoo hapa kwenye tab, bonyeza, utakuta hapa imekuandikia scene, bonyeza okay, utakuta scene imekuja. Kwa baada ya kufungua scene, utaweka unataka kushare nini. Sisi leo tutashare nini? Kwa mfano leo tushare browser, leo tutashare browser, njoo hapa. Mara iliyopita tumeshare screen yote, leo nataka tushare browser. Njoo hapa, mwambie browser. Tumesema ukibonyeza browser hapa anakuletea, ukichagua browser hapa maana yake anakuletea tab, anakuletea sehemu ambapo utaweka link ya tab unayokusudia kuishare, na kama utachagua window capture hapa atakuletea browser yote. Nitamwambia niwekee browser, nitamwambia okay, ataniambia browser link yake iko wapi. Nitakuja kwenye browser yangu hapa, nitafungua mtandao wote, nitacopy link hapa juu, bonyeza sehemu ya juu ili copy hiyo link unayokusudia. Nitaibonyeza hii link, maana nataka nirushe matangazo, niwarushie watu hii sehemu ya browser au hii browser. Njoo hapa, bonyeza paste, mwambie okay, utakuta browser, utakuta ile sehemu imedhihiri hapa. Angalia hii tab hapa haikai sawa. Kwa nini? Kwa sababu setting yake hapa hujaweka vizuri. Njoo hapa angalia unataka browser yako iwe na ukubwa kiasi gani. Umeona hapa kuna width na kuna nani. Kwa hapa andika ukubwa ambao unataka, ambapo kwa hapa sitaandika ukubwa wa video resolution, ambapo unataka iwe full HD, nitaandika 1920 kwa 1080. Nitaambia okay. Utakuta hii browser sasa hivi kaniletea hapa kwa ukubwa wa full HD. Kwa sasa hivi nikiset hapa utakuta imekaa sawa, umeona? Okay, mimi hapa sasa hivi nina share window hii nimechukua link yake kwa na share eneo hili. Kila nikikuza hapa na kule itaonekana zaidi. Kila unachokifanya hapa na huku ndicho kitakachoonekana huku. Angalia kama umepeleka mbele wakati bado haupo live, hapa utaona mabadiliko. Ukienda live kule utakuta hii browser inasoma. Kama nataka ni share mic kama tulivyosema, kama nataka kushare mic, hii mic ndio hapa, iweke au ipunguze. Kama unataka sauti ya kompyuta ishare, yani kama unataka sauti ya kompyuta itoke kule kwenye video, kama utaweka video maana yake sauti hapo utaikuza, kama uitaki bonyeza hivyo. Ukibonyeza hapo kaweka rangi nyekundu inamaanisha hapa hamna sauti ambayo itakayotoka nje, si yako, kwa sababu mic inahusu sauti yako na wala si sauti ya video kama utaplay video. Kwa hiyo kisha unawasha hizi sauti kama utakuwa kutokana na mahitaji. Kwa sababu uwezekano ukawa umeweka video alafu umewasha mic, kila kinachoendelea kwenye nyumba yako watu watakuwa wanasikia, au kwenye mkutano watu watakuwa wanasikia. Kwa hiyo unatakiwa mic ifanyaje? Uifunge. Na kama ni kazi ya inahusiana tu na mambo ya mic, maana yake funga hii Ili isije katokea wakati unaongea huko sengine video fulani imefunguka watu wanasikia balaa huko nje. Take care. Okay. Nini kinafuata hivi sasa? Kinachofuata hivi sasa ni kwenda kuchukua streaming key ya YouTube ili kufanyaje? Kwenda live. Kwenda kuja hapa kwenye YouTube, nitaambia go live. Katika hii sehemu njoo hapa, mwambie hapo utakuta kuna hiki alama hiki. Njoo hapa, bonyeza hiki alama, mwambie go live. Atakufungulia hii sehemu ili uende live. Hii sehemu ndio ambapo utaweka settings zako ili video yako iwe live. Okay, streaming key hapa ni hii hapa, imeandikwa default streaming key hii. Ichukue hii, copy, mwambie copy. Kabla huja copy au hujaenda kufanya chochote, njoo hapa edit settings zako. Kama unataka kuedit hapa kuna maelezo ya mwisho ambayo umeyaweka. Kwa unaweza kuja hapo ka edit, bonyeza. Kama hujaweka usijali, yani wewe haya ya edit hapa wewe mwenyewe unaruhusiwa kuedit hapa alipo. Kwa fungua hapo ili uedit maelezo ya video kuhusu sijui mambo kama video inahitaji kulipiwa au inahitaji kulipiwa, kama sijui thumbnail na kila kitu. Video ya mwisho ambayo umeirusha maelezo yake nitataka hapa. Kwa hii ni video ya mwisho ambayo sisi tulirusha. Kwa utachagua hapa playlist na kila kitu. Na hapa kuna vitu vya ziada unaweza kaangalia kama unaweza ukabadilisha chochote pamoja kwa hapa sisi hatubadilishi kitu. Hapa ni kuna live chat sijui nini, watu wa chat wasichat wakati wanaendelea kufanya vitu, kwa ruhusu. Kuna upande wa pesa, kama unataka hii video iingize pesa au isiingize pesa utawasha hapo. Of course hii inahusu watu ambao channel zao tayari zimeanza kuingia au zimeingia mkataba na YouTube. Kwa kama channel yako hauoni sehemu usishangae, inamaanisha bado hujajiunga na YouTube. Tandayo masomo ujue namna gani unajiunga na vipi channel yako nifanye iwe yenye mafanikio zaidi. Kwa ukimaliza, ukisha set settings zako hizo, tufanye mamalizo, utamwambia save. Ukimwambia save setting hizo atafanyaje? Ataziweka. Kwa mimi hapa sijaongeza kitu, siwezi nikasema save. Hata niongeze kitu kwa sababu nikimwambia cancel, nikifanya cancel hapa mwingine atakuja hapa atafanya naye cancel. Mimi najua wanafunzi wana tabia ya kumgeza mwalimu kile anachokifanya. Okay, mimi nitaandika hapa bure kabisa. Niongeze neno moja ili niandike save. Nitabonyeza save hapa. Umeona nibonyeza save. Nibonyeza save kwa maelezo yameseviwa. Kwa sasa hivi niko tayari kwenda nini? Live. Nini ninachotakiwa kufanya? Ninachotakiwa kufanya hivi sasa ni kubonyeza, ni kucopy hii streaming key. Streaming ni kubonyeza hii streaming key. Video yako unapoishia itakuja hapa. Okay, kwa tayari baada ya kucopy, shusha hii, njoo mimi nitaishusha hii. Sio lazima ushushe, bali mimi nimeshusha kwa sababu mimi natoa somo ili watu waione program live. Njoo hapa sasa hivi kwenye hii program, bonyeza setting. Kwenye setting njoo kwenye streaming key. Hapa tafuta, au hapa katika Facebook tafuta kitu kinaitwa YouTube. Ukishakuja hapa, okay, ukishakuja hapa unafanyaje? Bonyeza use stream key advanced, atakufungulia sehemu ya streaming key setting advanced. Utakuta hapa kama kuna key, usiitumie hii key, haikuhusu. Hii ni key ambayo ushawahi kuitumia kabla yako. Kwa inawezekana ikawa ya Facebook au ya Instagram au ya TikTok au ya wapi. Ili kutumia mpya, futa hii, paste hiyo ambayo umeichukua. Take care, tumesema hii streaming key usimuoneshe mtu kwa sababu mtu akipata anaweza kurusha matangazo hapo kwenye channel yako live. Okay, hapa ni tofauti, unakuta YouTube settings zake hapa zinatofautiana na Facebook. Facebook ilituambia mwisho bitrate 4000 na katika upande wa audio mwisho 128, lakini hapa sasa hivi imezidi. Hapa anatuambia ni 51,000. Yani unaweza kurusha hata yani unaweza kurusha, nikwambieje? Yani unaweza kurusha video ambao una data kubwa zaidi hata ya 4K katika YouTube, wao hawana case, tofauti na Facebook kwa wamekwambia mwisho 4000 tu kutokana na server zao, hataki kuweka vitu vingi, vitu kama hivyo. Kwa kama una uwezo, maana hapa ni kutokana na uwezo wa internet yako, speed ya internet yako ipoje, weka kama unavyohitaji. Tumejua namna gani na set speed ya tumejua namna gani una set speed ya internet na kila kitu. Ukimaliza video hapo chini kwenye linki kwenye description kuna video ya kwanza ya ili somo, kaifungue ili usome zaidi maelezo kuhusiana na bitrate nini na audio nini, na hapa kuna vitu vingine vya ziada ambavyo hapa uvioni, utaviona kwenye Facebook unapokuwa unafanya share au unapoenda live Facebook. Ukishamaliza kuset hapa, njoo hapa katika output, usijau. Unaweza kuambia apply hapa ili setting ikae. Njoo hapa kwenye output, hakikisha una set hapa bitrate. Tumesema bitrate nzuri hapo utakuta ni 2500 inatosha kama speed yako inaanzia MB 5 ya upload, speed ya upload. Ingia kwenye Google, andika test ili uweze kufanyaje, ili uweze kujua speed yako ya upload ni ngapi. Ingia Google, andika test. Kifupi maelezo yote kamili, tazama hiyo video ambayo ni ya mwanzo, itakuja maelezo yote ambayo yanahusiana na setting hizi kwenye audio na kila kitu.
Nikishamaliza maana yake nitamwambia okay. Sasa hivi nikimwambia start streaming, hii video itatumwa moja kwa moja huku. Take care. YouTube tofauti na Facebook ni kwamba YouTube unaweza ukaja hapa ukamwambia start streaming, lakini kule bado video itakuwa haiko live mpaka uiruhusu. Lakini kwenye YouTube ukibonyeza tu hapa start streaming, video huku itakuwa live. Acha tuweke, tubadilishe hii view iwe sio public, tutaifanya iwe private ili tuone nini kinachoendelea. Tutaifanya iwe private ili iwe inanihusu mimi tu, isije kwa watu wakanaona kitu ambacho hawaelewi. Okay. Sababu muda huu ninaandaa masomo haya sio live. Okay, njoo sasa hivi tuweke tuiruhusu hii program uone huku itavyoandikia iko live hii video. Tutamwambia start streaming. Itasoma hapa, tumesema hapo ukiona kijani ndio vizuri zaidi, ukiona imekaa hivi nyekundu kutokana na kuna frame ina drop. Utakuta hapa baada ya muda inakwambia tayari ipo nini? Ipo connected. Yaani hapa sasa hivi tayari upo live. Kwa take care, usije ukaenda live bila kujua au kuwa una uhakika kuwa tayari nishajiandaa na kila kitu kiko sawa kwa mujibu wa YouTube. Mwingine ananiambia sasa mbona sioni kitu, naona kiza, kwa sababu bado hii program yetu nini, hii internet yetu inachelewa. Kwa data zinazokuja hapa zinakuja zimechelewa kwa muda, kuna delay. Kwa subiria itakuja itasoma hii. Lakini pia unao uwezo hapo kafungua YouTube hapa ukatazama kwenye channel yako. Mimi sasa hivi sinarusha kwenye channel yangu. Nikienda kwenye channel yangu huku, naona internet imezidi kuwa mbovu kwa sababu spidi ni ndogo zaidi ambayo naitumia hivi sasa, hainiruhusu kwenda hata live kwa sababu internet haina nguvu. Hata hapa anaambia kuwa hatupati data za kutosha ili video yako iwe iende vizuri. Kwa sasa hivi kuna buffering. Unakuta sasa hivi ndio video inaanza kufanyaje? Inataka ianze kuload. Maana yake ni kutokana na speed ya internet. Na hilo somo tumelisoma mpaka hapo ulipofikia, maana tayari upo live YouTube, fanya unachokihitaji. Imekuja mwishoni kabisa du. End stream and pale nini pale nakuuliza nataka kuedit hivi sasa au baadaye. Mwambie dismiss kama unataka kuedit kwa sasa hiyo video, ni kama unataka kuikata au nini, na ifungue edit kama unataka kuiedit. Tazama maelezo yote ukitaka kuelewa zaidi hii program, kuna video yapo. Hiyo video inazungumzia namna gani unaenda unarusha matangazo live. Yaani inaelezea hii program mwanzoni tumeipataje. Program inaitwa OBS, search huko Google,